It's a beautiful day the Lord has given us.
Ni siku njema ambayo Bwana ametupatia.
We have been invited for a week-long meetings here,
Tumekaribishwa kwa ajili ya mkutano wa wiki nzima hapa,
and I hope you have a schedule with you,
na hivyo naamini tuna ratiba pamoja nasi.
and I hope you will be joining us as well in the next few days.
Naamini utaendelea kuungana pamoja nasi katika siku chache zijazo.
I believe for such a time as this, God has called us to gather here.
Naamini katika wakati kama huu Mungu ametuita tuweze kukusanyika hapa.
We are living in serious times,
Tunaishi katika wakati ambao ni wa serious sana,
but the majority of the people of the world do not understand how serious it is.
lakini wengi wa sehemu ya watu wa ulimwengu hawaelewi huu wakati ni wa muhimu kiasi gani.
But we thank God that through the scriptures, we already know what is happening right now.
Lakini tunamshukuru Mungu kupitia maandiko matakatifu ya kwamba tunaelewa nini kinaendelea sasa.
We're going to be looking at
Tunaenda kuangalia pale
part 4 of the image of the beast versus the image of God.
kwenye tunaenda kuangalia sehemu ya 4 ya sanamu ya mnyama dhidi ya sura ya Mungu.
This is the greatest danger that the world is being exposed to right now.
Hii ni hatari kubwa ambao ulimwengu umeletwa kwao katika wakati huu.
This is the greatest crisis that will ultimately bring about the end of all things.
Hii ni zahama kubwa ambayo kwa hakika itaenda kuleta mwisho wa mambo yote.
I would like for you to take a moment with me
Na tamani tupate muda mchache pamoja na mimi tunapoenda kupiga magoti pamoja
as we're going to kneel together and we're going to seek the Lord in prayer.
na tunaenda kumtafuta Bwana katika maombi.
Let's have a word of prayer.
Basi tupate kuomba.
Gracious Heavenly Father,
Baba yetu mwema na wa neema,
we are gathered here together this morning
tumekutanika hapa mahali hapa asubuhi hii
because at least some of us here understand
kwa sababu angalau baadhi yetu hapa tunaelewa
the seriousness of the times that we are living in right now.
umuhimu wa wakati huu ambao tunaoishi sasa.
I pray in a special way that you would remove self out of the way
Ninaomba kwa namna ya pekee kwamba uondoe ubinafsi mbali, uondolee mbali,
so that as we go through this study,
ili kwamba tunapoenda katika somo hili
we may comprehend what you have to say to us.
tuweze kuelewa kila ambacho unataka kusema kwetu,
Because it is your will for all of us here to be saved.
kwa sababu ni mapenzi yako kwamba wote tulioko hapa tuweze kuokolewa.
As Peter said, it is not your will for any man or woman to perish.
Kwa sababu Peter alisema si vyema kwa mwanamume wala mwanamke kupotea,
And we also believe that nothing happens by accident.
na tunaamini ya kwamba mambo hayatokee tu kama ajali.
There's no coincidences with you.
Hakuna kitu cha bahati mbele zako.
And we are all gathered here together today because you have something to share with us.
Na sisi sote tumekusanyika hapa kwa sababu una kitu ambacho unatamani kushiriki pamoja nasi.
So take control of each one of our mind here,
Hivyo tunaomba uchukue udhibiti wa akili zetu zote hapa,
so that we will not be distracted by anything that the enemy might throw at us as we listen to this message.
ili kwamba tusivurugwe na kitu chochote ambacho shetani anaweza kukirusha mahali hapa.
And above all, so that your name will be glorified.
Zaidi ya yote, jina lako liweze kutukuzwa.
In Jesus' name I pray, amen.
Katika jina la Yesu Kristo naomba, amen.
Amen. So we have this crisis before us, the image of the beast versus the image of God.
Kwa hiyo tunayo hii zahama kati ya sanamu ya mnyama na sura ya Mungu.
As I shared with you last Friday evening,
Kama ambavyo nilishiriki pamoja nanyi Ijumaa ya jioni,
we are going through the prophecies of the book of Daniel and the book of Revelation.
tunaendelea kupitia unabii wa Daniel pamoja na kitabu cha Ufunuo.
There, the Bible described the rise and fall of nations.
Hapa Biblia inafunua kuinuka na kuanguka kwa mataifa.
And we remember as well what Peter said about prophecy.
Na tunakumbuka kile ambacho Petro amesema kuhusiana na unabii.
That the prophecy was given to us as unto a light that shineth in a dark place
Unabii umetolewa kwetu kama nuru ama taa inayong'aa mahali penye giza,
until the day dawn and the day star arise in your heart.
mpaka pale kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kutuzukia.
Prophecy, once again, by way of review, leads us to the light, which is the day star, which is Jesus Christ.
Na tulijifunza kwamba unabii unatuelekeza kwa nyota ya asubuhi ambaye ni Yesu Kristo.
So the goal, the objective here is to lead each one of us here to Jesus Christ.
Kwa hiyo malengo yetu mahali hapa ni kumuongoza kila mmoja wetu kwa Yesu Kristo.
Is to help us to build a much stronger relationship with Jesus Christ.
Ni kutusaidia sisi ili kujenga mahusiano yaliyo imara na Yesu Kristo.
That is the purpose of this week-long meetings that we've been having here.
Hili ndilo kusudi la mkutano wa wiki nzima tulionao mahali hapa.
Once again, it is for our own salvation
Tena na tena ni kwa ajili ya wokovu wetu
that we must study the prophecies.
kwamba tusome unabii.
As Jesus himself said, that we need to study the book of Daniel and the book of Revelation.
Kama Yesu alivyosema, tunatakiwa kusoma kitabu cha Daniel pamoja na Ufunuo.
But let's begin here as we are talking about the image of God versus the image of the beast.
Basi na tuanzie hapa tunapozungumzia sanamu ya mnyama pamoja na sura ya Mungu.
Let's go to the book of Romans chapter 5.
Twende kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5.
Now, in order for each one of us to attain the image of Jesus or to reflect the image of Jesus,
Ili kila mmoja wetu aweze kuakisi sura ya Mungu ama sura ya Yesu Kristo,
it requires great sacrifices.
inahitaji kujitoa muhanga kwa kiwango kikubwa.
You know the saying that says,
Unajua ule wimbo unaosema,
good things come to those who wait.
kuna msemo unaosema kwamba mambo mazuri yanakuja kwa subira kuu.
And also, if you want it badly, you need to work hard for it.
Na kama unapotaka yaje haraka, basi inatakiwa uyafanyie kazi kwa bidii.
I'm referring to the image or the righteousness of Jesus Christ.
Nazungumzia sura ya haki ya Yesu Kristo.
Because by nature, we are sinful creatures.
Kwa sababu kwa asili sisi ni viumbe wenye dhambi.
By nature, we tend to do things our own ways.
Kwa asili tunafanya mambo yetu kama tunavyojua sisi.
By nature, we tend to run the opposite direction of where God wants us to go.
Kwa asili tuna mwelekeo wa kinyume tofauti na mwelekeo ambao Yesu anataka.
And so, therefore, in order for me, in order for you to be like Christ,
Kwa hiyo mimi na wewe, kwa ajili ya mimi na wewe ili tuweze kuwa kama Yesu Kristo,
we must crucify the flesh.
lazima tuweze kusulubisha mwili.
And that means the desires or the passions of the flesh.
Hii inamaanisha matamanio na hisia za mwili.
It also means that the things that I once loved, I no longer love doing those things.
Ina maana mambo ambayo tuliyapenda inatakiwa tusiendelee kuyapenda tena.
Because I realize that those things are contrary to the character of God.
Kwa sababu natambua kiuhalisia mambo haya yako kinyume na tabia ya Mungu.
And because I want to be clothed with Jesus' image, his righteousness,
Na kwa hiyo kwa kuwa natambua inatakiwa nifunikwe na haki ya Yesu pamoja na tabia yake.
I must be willing to be obedient to every precept and to every word that proceedeth out of the mouth of God.
Kwa hiyo lazima niwe mtiifu kwa kila neno na kila uongozi unaotoka kwenye kinywa cha Mungu.
Just like Jesus said in Matthew chapter 10,
Kama Yesu alivyosema katika Mathayo 10,
if any man or any woman desire to come after me, let him deny himself, pick up his cross and follow me.
kama mtu mume au mtu mke anapotamani kunifata, basi ajitwike msalaba wake na kunifata.
So there's a cross to bear for the Christian.
Kwa hiyo kuna msalaba ambao inatakiwa kuubeba kwa kila Mkristo.
The same way our Master Jesus bear his own cross.
Vivyo hivyo mwalimu wetu Kristo alijitwika msalaba wake.
And Jesus says that the servants are not greater than the master.
Na Yesu alisema ya kwamba wanafunzi si wakuu kuliko mwalimu wao.
If they have done this to me, they will also do it unto you.
Kama waliyafanya hayo kwake yeye, basi watayafanya kwetu sisi pia.
So there's no such thing as prosperity gospel.
Kwa hiyo hakuna kitu kama injili ya mafanikio,
Because the Christian life is a battle and a march.
kwa sababu maisha ya Mkristo ni pambano.
Because the Christian life must be met with all kinds of persecution, trials.
Kwa sababu maisha ya Mkristo lazima yakumbane na mapambano na majaribu na majaribio.
We must face scrutinies like we have never faced them before.
Kwa hiyo lazima tukutane na dhihaka na mateso kuliko tulishowahi kupitia.
And that is the reason why the Apostle Paul says, I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ,
Na hiyo ndiyo sababu Paulo anasema ya kwamba sionei haya injili ya Yesu Kristo,
for it is the power of God unto salvation
kwa sababu ni uweza wa Mungu kwa ajili ya wokovu
to every one of us here who believe.
kwa kila mmoja mahali hapa anayeamini.
So in Romans chapter 5,
Kwa hiyo katika Warumi sura ya 5
Let's begin by reading verse 1.
Hebu tuanze kwa kusoma ule mstari wa kwanza.
Therefore, being justified by faith,
Basi tukiisha kuhesabiwa haki
we have peace with God through our Lord Jesus Christ,
itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo,
by whom also we have access by faith into this grace wherein we stand,
ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake,
and rejoice in hope of the glory of God.
na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
So in order to reflect the image of Jesus Christ, which is his righteousness,
Kwa hiyo kwa maneno mengine, ili kuakisi tabia ya Kristo ambaye ni haki yake,
we must do everything by faith.
kwa hiyo lazima tufanye mambo yote kwa imani.
We must be justified by faith.
Lazima tuhesabiwe haki kwa imani.
And as the Apostle Paul says here, we will have access to the kingdom of God, to the promises of God by faith.
Kama Mtume Paulo anaposema hapa ya kwamba tunaweza kufikia ahadi za Mungu na kuifikia neema yake kwa imani.
And he said, by faith into his grace.
Na anasema kwamba kwa imani katika neema yake.
Now, what is grace?
Nini maana ya neema?
Grace is the power to do what God has asked us to do.
Neema ni nguvu ya kufanya kila ambacho Mungu anataka tukifanye.
I'll give you an example.
Nataka niwapatie mfano.
When the woman with the issue of blood
Yule mwanamke aliyetokwa na damu
was in the midst of this crowd,
alipokuwa katikati ya ile kutano
and Jesus was passing by,
na Yesu alikuwa akipita katikati yake,
there was a multitude of people pressing against Jesus.
kulikuwa na watu wengi waliokuwa wakijazana mbele za Yesu,
There was almost no room to get close to him because of the crowd.
kiasi kwamba kulikuwa hakuna nafasi ya kuweza kupita katikati ya ile kutano.
But this woman had had this issue of blood for a very, very long time now.
Lakini mwanamke huyu alikuwa na tatizo la kutokwa damu kwa muda mrefu mrefu sana.
He sought many physicians
Alikuwa ameonana na madaktari wengi
and the wise men of the world.
na hata watu wataalamu wa dunia, lakini hakupata tiba.
Could not find a cure. But faith drove her to go to that area where Jesus was passing by.
Lakini imani ilimsukuma yeye kwenda mahali pale ambapo Yesu alikuwa anapita.
She had that little faith like a mustard seed.
Kuwa na ile imani ndogo kama punje ya haradali.
She believed with all her heart, mind, and soul, if she could only reach out and touch the hem of Jesus' garment,
Aliamini kwa akili yake na moyo wake kwamba kama akifika tu na kugusa ile pindo la Yesu, ya kwamba angeponywa.
that she would be healed. You see, because of the crowds that was so big,
Kwa hiyo utaona kwamba kutokana na ile kutano lilivyokuwa kubwa,
she knew that it would be impossible to get to Jesus this close.
alijua ya kwamba haiwezekani kuweza kufika kwa Yesu, kumkaribia kabisa.
So she purposed in her heart,
Alikusudia moyoni mwake,
because of the faith that was driving her to do it,
kwa sababu ya imani iliyokuwa ikimvuta kuelekea pale.
if she could only reach out and touch the hem of the garment,
Kwa hiyo kama angefika tu na kugusa lile pindo la vazi la Yesu, aliamini angepata uponyaji.
she would receive healing. And as soon as she did this,
Na punde tu alipofanya hivyo, aligusa vazi la pindo la Yesu na Yesu alisimama.
she touched the garment of Jesus, and Jesus stopped. Now remember, there was a crowd of people surrounding him.
Kumbuka kulikuwa na kutano kubwa la watu wakimzunguka.
Everybody was pressing upon him.
Kila mtu alikuwa akisukumana pale.
But he knew there was one person in the crowd
Lakini Yesu alijua kuna mtu mmoja katikati ya ile kusanyiko
that touched him with the hand of faith.
ambaye alimgusa kwa mkono wa imani.
It was unlike the other people who were thronging against him.
Ilikuwa tofauti kabisa na watu wengine ambao walikuwa wakisukumana mbele zake.
And Jesus stops.
Lakini Yesu alisimama pale.
And then Jesus declared, "Who touched me?"
Kisha Yesu alisema, ni nani amenigusa?
As a matter of fact, when he asked that question,
Pamoja na zamani na hilo, alipouliza ile swali,
the disciples thought this was a joke
wanafunzi walidhani ule ulikuwa ni utani,
because there was a multitude of people around him.
kwa sababu kulikuwa na watu wengi pale kutaniko mahali pale.
And so the disciples said,
Kwa hiyo wanafunzi walisema,
"Master, there's a lot of people around you here.
Mwalimu, kuna watu wengi walioko mahali hapa, kila mtu anakushika wewe, lakini umeuliza kwa nini kuna mtu amenishika nani?
Everybody's touching you, but you ask who touched you." And Jesus said, this was not a usual touch just like everybody else was doing.
Yesu alisema huu sio mguso wa kawaida kama vile watu wengine walikuwa wakifanya.
Jesus said, "I perceive that virtue has gone out of me."
Nimeshuhudia nguvu zimenitoka.
What is virtue?
Nini maana ya nguvu?
You know what virtue is?
Unajua nini maana ya nguvu?
Virtue is power.
Nguvu ni uweza.
It's the same word for grace as well.
Ni neno lile lile linalomaanisha neema.
It's power, it's grace.
Ni uweza, ni neema.
So the woman reached out by faith,
Kwa hiyo yule mwanamke alimfikia Yesu kwa imani, na kwa matokeo ya imani yake
and as a result of her faith, she received power, which is grace, to go and sin no more.
alipokea nguvu ambayo ni neema, ili kuenda kutoendelea na dhambi tena.
Amen?
Amina.
That is the God we serve.
Huyo ndio Mungu tunayemtumikia.
Let's continue to read. Go back to Romans chapter 5.
Hebu tuendelee kusoma, turudi kwenye Warumi 5.
Let's go to verse 3.
Tuende kwenye fungu la 3.
It says, and not only so,
Inasema wala si hivyo tu.
but notice, we glory in tribulations also,
Hebu zingatia hili. Tunafurahi katika dhiki pia,
knowing that tribulation worketh patience,
mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi,
and patience experience,
na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo,
and experience hope,
na kazi ya udhabiti wa moyo ni utumaini,
and hope maketh not ashamed,
na tumaini halitahayarishi,
because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us.
kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu.
Now notice it describes what the Christian must go through, must experience
Hili linaelezea jinsi Mkristo ni mambo gani anatakiwa kupitia uzoefu wake
in order to overcome all things,
ili kuweza kuyashinda yote,
in order to become like Jesus Christ,
ili tuwe kama Yesu Kristo,
in order to experience glory as well.
ili kuweza kupitia uzoefu wa utukufu.
Then now verse 6.
Twende kwenye fungu la 6.
For when we were yet without strength.
Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu,
And then it says, in due time, Christ died for the ungodly.
kisha anasema wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
So when we were without strength,
Kwa hiyo tulipokuwa hatuna nguvu,
when we were alienated towards God,
tulipokuwa tuko tumetengwa mbali na Mungu,
when we were running the opposite direction,
tulipokuwa tukikimbia upande kinyume na Mungu,
we didn't want to have anything to do with God.
hatukutaka kufanya kitu chochote kinachohusiana na Mungu.
God sent his only begotten Son into the world
Mungu alimtuma mwanawake wa pekee kwa ulimwengu
to come and chase after you and I,
ili kuja kupigwa mbele yetu mimi na wewe,
to call us back home.
ili kutuita turejee nyumbani, kama Biblia inavyosema, kwa maana Mungu aliuona ulimwengu wote,
And as the Bible says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son.
kuwa aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanawe wa pekee.
And for what reason he gave his only begotten Son?
Unajua kwa sababu gani alimtoa mwana wake wa pekee?
So that whosoever believeth in him
Ili kila amwaminie asipotee,
should not perish, but have everlasting life.
awe na uzima wa milele.
So we have strength in Jesus Christ.
Kwa hiyo tuna nguvu katika Yesu Kristo.
And what kind of strength is that that we find in Jesus Christ?
Na ni nguvu ya namna gani ambayo tunaipata katika Yesu Kristo?
It is that same strength that woman knew that she would find.
Ni nguvu ile ile ambaye yule mwanamke alijua kwamba angeipata.
It was the strength to find healing.
Ilikuwa ni nguvu ya kutafuta uponyaji.
It was a strength to overcome sin because it was her sin that has led her to that condition.
Ilikuwa ni nguvu ya kushinda dhambi, kwa sababu ni dhambi iliyompelekea kwenye hali hiyo.
This is why the Bible says we can do all things through Christ Jesus.
Hiyo ndio maana Biblia inasema kwamba tunaweza mambo yote katika Yesu Kristo atutiaye nguvu.
Let's go to 2 Corinthians chapter 4.
Hebu twende kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 4.
Notice carefully, similar words of encouragement there.
Zingatia hili kwamba ni maneno yale yale yenye kututia nguvu.
2 Corinthians chapter 4, beginning in verse 17.
Wakorinto wa kwanza sura ya 4 kuanzia fungu la 17.
Let's go back to verse 15 as a matter of fact.
Hebu turudi katika fungu la 15 hata hivyo.
It says, for all things are for your sakes.
Kwa kuwa ijapokuwa mna sorry, verse
Verse 15. 2 Corinthians chapter 4.
oh, yeah, chapter 4 verse 15.
2 Corinthians, you in first.
Second, okay, this is first.
Yeah.
Ni Wakorinto wa pili sura ya 4 fungu la 15. Wakorinto wa pili sura ya 4.
Chapter 4, beginning in verse 15.
Yes. Mko hapo? Haya, tunasoma.
All right.
All right, sawa.
For all things are for your sakes,
Kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu,
that the abundant grace might through the thanksgiving of many
ili neema hiyo ikiongezwa sana
redound to the glory of God.
kwa walio wengi, shukrani izidishwe na Mungu atukuzwe.
For which cause we faint not. Verse 16.
Kwa hiyo hatulegei.
But though our outward man perish,
Bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
yet the inward man is renewed day by day.
lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
And then he explains why the outward man is perishing
Anaelezea kwa nini utu wetu wa nje unachakaa
and why the inward man, while the outward man is perishing,
na kwa nini utu wa ndani, wakati ule utu wa nje unachakaa,
the inward man is growing.
utu wa ndani unaendelea kukua.
And he explains, verse 17, for our light affliction, which is but for a moment.
Na anaeleza fungu la 17, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu.
What does the light affliction do for us?
Ina maana gani ya dhiki nyepesi inafanya nini kwetu?
Notice the explanation.
Zingatia maelezo.
They worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory.
Inasema yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana,
Because he said, while we look not at the things which are seen,
kwa sababu anasema tusiviangalie vinavyoonekana,
but at the things which are not seen.
bali vitu visivyoonekana.
Let's pause right there.
Hebu tusimame mahali hapo.
Going back to the woman with the issue of blood.
Hebu turudi kwa yule mwanamke aliyetokwa na damu.
Remember, for how long she was in that condition?
Kumbuka ni kwa muda mrefu kiasi gani alikuwa kwenye hali hiyo.
How many remember how long she was in that condition?
Na wangapi wanauliza alikuwa katika hali hiyo? How many? Kwa miaka 12.
12 years. Now, 12 years, that's a long time, right?
Miaka 12 si ni muda mrefu, si ndio?
That's a long time to be suffering.
Huo ni muda mwingi sana wa kuugua.
And it's so long that for some people, they would die of depression, right?
Na kwa watu wengine muda mrefu kiasi hicho wangekufa na mawazo.
But she's been to the doctors.
Lakini amekuwa kwa waganga.
She sought many physicians.
Aliona watabibu wengi, hakupata uponyaji hata kidogo.
No healing. Not even a little bit. As a matter of fact, it's based on the account that we read about this woman,
Hata hivyo, kulingana na kile kisa tulichokisoma kuhusiana na huyo mwanamke,
she was at a point of desperation now.
alikuwa katika hali ya kutengwa sasa.
And that means for 12 years, she did not know what being healthy was like.
Na kwa miaka 12 hakujua nini maana ya kuwa na afya njema.
Once again, that's a very long time.
Kwa hiyo kwa namna nyingine narudia, huo ni muda mrefu sana.
It's an enough time to lose hope.
Ni wakati unatosha kabisa mtu kukata tamaa.
It's an enough time to say, you know what? Healing will never come.
Ni muda unatosha kusema kwamba mimi sitaweza kupona tena.
But that was not the case on the day that she met Jesus.
Lakini hiyo ndiyo sababu ambayo Yesu Kristo alikuja kuifanya.
The Bible says the woman did something that she had never seen for the past 12 years.
Biblia inatuambia kwamba yule mwanamke hakuwahi kukiona kwa miaka 12 iliyopita.
What did she do?
Alifanya nini?
Well, the Apostle Paul explains it here.
Kile ambacho Mtume Paulo akielezea hapa, naomba nirudie kusoma kwa ajili yenu.
Let me reread it for you. He said, verse 18,
Fungu la 18 alisema,
while we look not at the things which are seen,
tusiviangalie vinavyoonekana,
but at the things which are not seen.
bali visivyoonekana.
Do you understand what that means?
Mnaelewa nini kinamaanishwa hapo?
For 12 years, the woman did not know what being healthy was like.
Kwa miaka 12 yule mwanamke hakujua nini maana ya kuwa na afya njema.
So in other words, when she reached out and touched the hem of the garment of Jesus,
Maneno mengine, alipofikisha mkono wake na kumgusa Yesu,
she exercised such faith
alidhihirisha imani ambayo
in something that she had never experienced during the past 12 years.
aliweka imani kwa kitu ambacho hajawahi kuwa nacho kwa miaka 12.
And what was that?
Na hicho kilikuwa ni nini?
Healing, being healthy again.
Ni uponyaji, kuwa na afya tena.
So the Apostle Paul says, the way the Christian should live his or her life
Kwa hiyo Mtume Paulo anasema, kwa hiyo namna ambavyo Mkristo anatakiwa kuishi maisha yake ni kwa imani.
is by faith. We don't look at the things that we can lay our eyes upon,
Hatupaswi kuangalia vitu ambavyo macho yetu yanaviona, lakini tunatakiwa kufikia kwa imani
but we reach out by faith. And then we will be able to obtain things that we have never seen before.
ili kwamba tuweze kuona vitu ambavyo hatujawahi kuona hapo kamwe, kama vile yule mwanamke ambaye alijipatia uponyaji.
Just like the woman who found healing. Well, there is also another application.
Hivyo kuna matumizi mengine ya huo mfano.
How many of you here have been to heaven?
Ni wangapi kati yenu wamewahi kuwa mbinguni?
How many of you have been to heaven? Nobody?
Wangapi kati yenu? Hamna?
Really?
Kweli?
Nobody. Okay.
Hakuna. Okay, sawa.
I haven't been there either.
Hata
I don't know what it's like.
yeye, hata mimi sijawahi kuwa pale.
Well, let's put this together.
Sasa tuyaweke haya mambo yote pamoja.
The Apostle Paul also says,
Mtume Paulo anasema pia,
eyes have not seen, nor ears heard,
macho hayajawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia
what the Lord has the thing that the Lord has prepared for those who would love his appearing.
vile vitu vile ambavyo Bwana amewaandalia wale wanaotazamia marejeo yake.
In other words, the Apostle Paul is saying,
Kwa maneno mengine, Mtume Paulo anasema
you can use your best imagination
unaweza kutumia taswira zako za fikra zako kadri uwezavyo kuhusiana na mbingu,
about heaven, what you think heaven might be like.
lakini kile unachokifikiria mbingu iko,
The best imagination would not even come close to it.
taswira zako bora za kiwango kadri unavyoweza, hatuwezi kufikia uzuri wa ile mbingu.
But how many of us believe there is such a place as paradise or heaven?
Lakini niwaulize, ni wangapi kati yenu wanaamini ya kwamba kuna kitu kinachoitwa mbingu ama paradiso?
How many of you believe that?
Amen.
Amen.
Amina.
But you've never seen it before?
Lakini hamjawahi kuiona.
You've never seen it before.
Hamjawahi kuiona.
Well, that's the same story with the woman.
Ndio hiyo hiyo story, simulizi ya yule mwanamke.
She had never seen healing before.
Alikuwa hajawahi kuona uponyaji hapo kabla.
She was in that condition for 12 long years.
Alikuwa katika hali hiyo
On to her faith.
lakini alienda kushikilia imani.
And she believed the opportunity came when Jesus was passing by.
Na aliamini ya kwamba ile fursa ya kumuona Yesu ilipokuja,
And she also believed this was her last chance.
na aliamini ya kwamba hiyo ilikuwa fursa yake ya mwisho.
Her last chance to receive healing.
Na fursa yake ya mwisho. Fursa yake ya mwisho kupata uponyaji.
Here's my point. Here's my point.
Hii ndiyo pointi yangu sasa.
For some of us here today, might be your last chance.
Niwaambie kwamba kwa baadhi yetu mahali hapa inaweza ikawa ni fursa ya mwisho.
Might be your last. It might be your last chance to reach out and accept Jesus Christ as your personal Savior.
Inaweza kuwa ni fursa yako ya mwisho kuweza kumfikia Yesu na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wako.
Because we do not know what's going to happen tomorrow.
Kwa sababu hatujui nini kitatokea kesho.
This is why Hebrews says, today, if you hear his voice, harden not your heart.
Ndiyo maana Waebrania inasema kwamba ukisikia sauti yake leo usifanye mgumu moyo wako.
Now is the day of salvation.
Leo ndiyo siku ya wokovu.
You see, God loves us.
Kwa sababu Mungu anatupenda sisi.
And those of us living in these last days,
Na baadhi yetu tunaoishi katika siku hizi za mwisho,
we have been given a privilege that even the prophets of old didn't have.
yaani tumepewa fursa ambayo hata manabii wa zamani hawakuwa nayo.
And what is that privilege?
Unajua hiyo fursa ni ipi?
To be among the final generation who will do a work and who will see the coming of the Lord Jesus Christ.
Kuwa miongoni mwa kizazi cha mwisho ambacho kitafanya kazi ya Mungu ya mwisho na kuona ujio wa pili wa Yesu Kristo.
Speaking of faith, this is the reason why the Bible says that those who will make it in this last day
Na tunapozungumzia imani, tunazungumzia kwamba wale watakaoishi katika siku hizi za mwisho
are those who keep the commandments of God and the faith of Jesus.
ni wale wazishika amri za Mungu na imani ya Yesu.
Now let's move on. Let's go to the screen.
Hebu tuende kwenye skrini hapo.
Notice what it says here.
Zingatia mahali hapa inachokisema.
From that day to the present, the knowledge of God's law has been preserved in the earth.
Kutoka siku hizo hadi siku ya leo, maarifa ya Mungu yameendelea kutunzwa katika dunia.
And the Sabbath of the fourth commandment has been kept.
Na siku ya Sabato ya siku ya saba imeendelea kutunzwa.
Though the men of sin
Lakini japo mtu wa kuasi
succeeded in trampling underfoot God's holy day,
amekaa na kuikanyaga siku takatifu ya Mungu,
yet even in the period of his supremacy, there were hidden in secret places
hata katika siku ya utawala wake, watu walifichwa katika mahali pasili.
faithful souls who paid it honor.
Roho zenye za thamani zilizokuwa zinamheshimu Mungu tangu matengenezo,
Since the Reformation, there have been some in every generation to maintain its observance,
kumekuwa na watu katika kila kizazi ili kusimama kama watunza neno lake,
though often in the midst of reproach and persecution.
japo katikati ya dhihaka na dhiki na mateso.
A constant testimony has been borne to the perpetuity of the law of God
Ushuhuda endelevu umeendelea kuinuliwa juu ya sheria ya Mungu
and the sacred obligation of the creation Sabbath.
na ushikaji wa namna takatifu ya Sabato ya Mungu.
So this passage tells us here
Kwa hiyo nukuu hii inatuambia ya kwamba
how many faithful men and women
kwamba kuna watu wanaume wengi na wanawake wengi waaminifu ambao wanakuja, walitangulia mbele zetu, waliteseka,
who came before us, suffered persecution, and many of them were killed because they dare to keep the commandments of God,
waliteswa na wengi wao waliuawa kwa sababu wanashika amri za Mungu,
especially the Sabbath of the Lord, as it mentioned here on the screen.
hasa Sabato ya Mungu kama ambavyo nukuu imetaja.
We have a situation before us in our world today.
Sasa tuna jambo linalokuja mbele yetu sasa.
It's a great controversy.
Ni pambano kuu, ni mzozo mkubwa
It's a great conflict, which involves the commandments of men versus the commandments of God.
ambao unahusisha amri za wanadamu dhidi ya amri za Mungu.
But one thing I would like for you to remember,
Lakini kitu kimoja nataka kila mmoja wenu akumbuke,
it is not anything new.
si jambo jipya.
We've been there before.
Tumekuwa huko kabla.
Many of the faithful God's servants experienced this before.
Wengi wa watu wa Mungu na watumishi wa Mungu wamepitia uzoefu huo kabla.
The only difference in this time around
Utofauti tu wa pekee katika kipindi hiki
is that this is the final crisis.
ya kwamba hii ndiyo zahama ya mwisho
This will bring about the close of probation for those in the church and for those who are in the world.
ambayo itahitimisha kutuletea kufungwa kwa mlango wa rehema kwa wale walioko kanisani na wale walioko ulimwenguni.
So in other words, this crisis that I am referring to and about to show you
Kwa hiyo kwa maneno mengine, mzozo huu ambao nauzungumzia, ambao nataka kuonyesha,
is forcing every one of us
ni kumlazimisha kila mmoja wetu ili kuweza kutii,
to respond, because this is and it's going to be your final decision.
kwa sababu hili linaenda kuwa sehemu ya maamuzi yako ya mwisho.
And the crisis that the church and the world is facing right now
Na mzozo ambao kanisa na ulimwengu unaenda kuingia sasa
is described in both Daniel 7 and Revelation chapter 13.
limeelezewa katika sura zote, Daniel sura ya 7 na Ufunuo 13.
It is called the image of the beast.
Ni inahusiana na sanamu ya mnyama.
I would like for you to go to Revelation chapter 13.
Ninapenda tuende pamoja katika kitabu cha Ufunuo 13.
And as we are turning to Revelation chapter 13,
Na tunapoendelea kufunua Ufunuo 13, hapo baadaye kwa neema ya Mungu
later on by the grace of God, we're going to have a session
tunaenda kuwa na kipindi
where we're going to be talking about prayers in light of Bible prophecy.
ambayo tunaenda kujifunza maombi kulingana na unabii wa Biblia.
Chapter 13 of the book of Revelation.
Sura ya 13 ya Ufunuo,
The Bible says, let us begin in verse 13.
Biblia inasema tuanze katika fungu lile la 13.
And he doeth great wonders.
Naye afanya ishara kubwa, na neno ishara kubwa inamaanisha miujiza,
Now the word wonders mean miracles there. So that he maketh fire.
hata kufanya moto.
The expression making fire coming down from heaven means a false revival.
Maelezo ya kwamba moto, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni inamaanisha uamsho bandia.
Verse 14.
Fungu la 14,
And deceiveth them that dwell on the earth.
naye awakosesha wale wakao juu ya nchi.
Now, if you pay attention carefully to verse 14,
Sasa unapoangalia kwa umakini fungu la 14,
verse 14 explains what we just read in verse 13.
fungu la 14 inaelezea kile tulichokisoma kwenye fungu la 13.
Remember, verse 13 started out by talking about he doeth great wonders, but it didn't tell us what great wonders were.
Kumbuka fungu la 13 linatutajia kwamba atafanya ishara, lakini alituambii ni ishara za namna gani.
And then it mentioned that he make a fire come down from heaven.
Lakini hapa anasema kwamba hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni.
Now, look at verse 14.
Sasa angalia kwenye fungu la 14.
Verse 14 explains verse 13.
Fungu la 14 linafafanua fungu la 13.
And he deceiveth them that dwell on the earth by the means of those miracles.
Na anawakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara hizo alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama.
Now, those miracles that verse 14 mentioned,
Kwa hiyo hiyo miujiza ambayo fungu la 14 inataja
it's the translation of the great wonders that verse 13 says,
ni vielelezo vya ile miujiza ya fungu la 13 ilivyosema,
which he had power to do in the sight of the beast,
ambayo alikuwa na uwezo wa kuifanya mbele za huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi.
saying to them that dwell on the earth. Now notice that they should make an image to the beast
Sasa zingatia hili, ili kwamba waweze kumfanyia sanamu ya mnyama
which had the wound by a sword and did live.
aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Now the making the image to the beast,
Kwa hiyo utengenezwaji wa sanamu ya mnyama
it's the make a fire to come down from heaven.
ndiyo hiyo inafanywa kwa kufanya moto kushuka kutoka mbinguni.
It's a false revival.
Ni uamsho bandia,
It's a false religious gathering, for example.
ni kusanyiko potofu la kidini.
It's a different way of worship,
Ni namna nyingine ya kuabudu
which is unlike the Bible.
ambayo iko kinyume cha Biblia,
I mean, the Bible commands when it comes to worship.
ambayo inamaanisha amri za Mungu inapokuja kwenye swala la ibada.
It is describing church and state together and forcing people to worship.
Inafafanua ya kwamba kanisa na serikali zinapokuja kushinikiza watu juu ya ibada.
And what happened if you refuse to bow and worship the image of the beast?
Na nini kinatokea pale utakapokataa kusujudia sanamu ya mnyama?
Verse 15 explains, and he had power to give life unto the image of the beast,
Fungu la 15 inasema, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama,
that the image of the beast should both speak.
hata ile sanamu ya mnyama inene.
Now the word speak means to legislate religious laws in that context.
Kwa maana nyingine, neno kunena maana yake kuandikisha katiba ama sheria kwenye katiba za nchi.
And then after the legislation of religious laws,
Na baada ya kuandikisha sheria za kidini,
it says there will be the enforcement of those laws.
kisha kutakuwa na hatua ya kushinikizwa kwa hizo sheria za kidini.
It says, and cause as many as would not worship the image of the beast should be killed.
Inasema na kuwafanya wale wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Remember, it starts out with what they call a revival.
Kumbuka, inaanza na kile tunachokiita uamsho bandia.
It starts out as religious gathering, coming together to sing praises and to pray.
Inaanza kama kusanyiko la kidini, kukusanyika pamoja, kuimba na kusifu.
On the surface, it sounds very innocent.
Kwa hiyo kwa juu juu inaonekana kuwa haina shida yoyote wala hatia.
On the surface, it sounds the same as what we are doing here right now.
Yaani kwa juu juu tu inaonekana kama vile tulivyokusanyika mahali hapa sisi.
We're just gathering together to worship.
Tumekusanyika mahali pamoja ili kuweza kuabudu.
But remember, in the Bible, there was such a crisis.
Lakini kumbuka katika Biblia kulikuwa na jambo kama lile.
Daniel chapter 3, for example.
Daniel sura ya 3 kwa mfano.
Nebuchadnezzar ordered everybody to gather on the plain of Dura.
Nebukadneza aliagiza kila mtu kukusanyika katika uwanda wa Dura.
He was about to have a religious worship,
Alisema kwamba kutakuwa na ibada ya kidini, kusanyiko la kidini.
a religious gathering. But then everybody were commanded to worship under penalty of death.
Lakini baadaye kila mmoja alilazimishwa kusujudu kwa amri ya kifo.
And this is what's happening in our world today.
Na hiki ndo kinaendelea katika ulimwengu wetu leo.
Now, we're not talking about those other religions out there that are forcing this.
Hatuzungumzii hizo dini zingine ambazo hazishinikizi hili.
We're talking about those who claim to be Christians.
Tunazungumzia wale wanaodai kuwa ni Wakristo.
For example, on the screen here, Religious Liberty Commission declares separation of church and state a lie that should be done away with.
Kwa mfano, katika hapo, tume uhuru wa kidini nchini Marekani imekuwa ikizungumzia utengano wa dini na siasa ambayo inatakiwa kuachana nao.
In other words, if you remember, those of you who were with us the past 2 days,
Kwa maneno mengine, kama mnakumbuka wale mliokuwa pamoja nasi kwa siku zilizotangulia,
they want to bring down this wall that separates the church from the state.
wanataka kuangusha ukuta ambao unatenganisha kati ya serikali na kanisa.
And when you do that, now you have what is called in the Bible the image of the beast.
Na unapofanya hivyo unaleta kile ambacho kwenye Biblia kinaitwa sanamu ya mnyama.
Because the church now will control the government.
Kwa sababu kanisa sasa litaendesha serikali
And they will cause the government to enforce their religious belief.
na watailazimisha serikali kuweza kushinikiza sheria za imani yao.
In other words, for those of us who worship on the Sabbath of the Lord, the seventh-day Sabbath,
Kwa maneno mengine, sisi tunaoabudu katika siku ya Sabato ya Bwana, siku ya saba,
we will be seen as extremists.
tutaonekana kama watu wenye itikadi kali.
We will be seen as a cult
Tunaonekana kana kwamba ni kikundi fulani cha kimizimu.
because they will accuse us of not keeping the quote-unquote Christian Sabbath.
Maana watatusingizia kwamba tunatunza ile kitu kinachoitwa Sabato ya Kikristo.
And what they call Christian Sabbath is Sunday.
Na wao wanayoiita ni Sabato ya Kristo ni Jumapili.
But the Bible says Sunday is not the Christian Sabbath.
Lakini Biblia inasema Jumapili sio sabato ya Wakristo.
The Bible tells us that 6 days you shall labor and do all thy works,
Biblia inasema siku sita mtafanya kazi na kufanya mambo yenu yote,
but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God.
lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
And God calls it my holy day.
Na Mungu anaita ni siku yangu ya utakatifu wangu.
The conflict is over whom you are going to worship and when are you going to worship.
Kwa hiyo mzozo hapa ni nani unaenda kumwabudu na nani hautaki kumwabudu.
Remember what Jesus said to the woman at the well.
Kumbuka kile Yesu alikisema kwa yule mwanamke kisimani.
All that worship God must worship him in spirit and in truth.
Alisema wote wanaomwabudu Mungu lazima wamwabudu katika roho na kweli.
So in other words, it cannot base on tradition.
Kwa hiyo maana yake haiwezi kujikita katika desturi.
It cannot be based on men's tradition over the commandments of God.
Haiwezi kujikita katika desturi za wanadamu juu ya amri za Mungu.
Sunday worship is based on tradition. It has no biblical structure.
Ibada ya Jumapili imejikita katika desturi za wanadamu na mapokeo, sio katika maandiko matakatifu.
And Sunday worship will become the mark of the beast.
Na sheria na Jumapili itakuja kuwa chapa ya mnyama.
But as we are reading in Revelation 13:15,
Lakini kama tunavyoendelea kusoma sura ya 13 ya Ufunuo,
it is the image of the beast, which is church and state combined,
ni sanamu ya mnyama ambayo ni kanisa na serikali zikiwa zimeunganishwa,
that will enforce the Sunday law.
ndiyo itakayolazimisha sheria ya Jumapili.
So what comes first?
Kwa hiyo nini kinaanza kwanza?
The image of the beast or the mark of the beast?
Sanamu ya mnyama au chapa ya mnyama?
What comes first?
Nini kinaanza? The image, sanamu ya mnyama.
The image of the beast. So what should we know more at this time?
Sasa ni nini? Kwa hiyo ni nini ambacho tunatakiwa kukifahamu katika wakati huu?
Where should we have a better, clear mind to understand the issue of the mark of the beast?
Ni nini ambacho inatakiwa kuelewa na kupata ufahamu wazi wa nini maana ya chapa ya mnyama?
It's like a foundation.
Ni kama msingi.
So we cannot jump to the mark of the beast without understanding the image of the beast.
Hatuwezi tu kurukia chapa ya mnyama kabla hatujaelewa kwanza sanamu ya mnyama.
Because the image of the beast is the institution that enforces the mark of the beast.
Kwa sababu sanamu ya mnyama ndiyo taasisi inayoshinikiza na kulazimisha chapa ya mnyama.
And the image of the beast
Na sanamu ya mnyama
is the institution that we are told will be the great test for God's people
ndiyo taasisi ambayo itakuwa kwa watu wa Mungu
before our probation closes.
kabla ya mlango wa rehema kufungwa kwetu.
So which issue that we must understand first?
Sasa unafikiri ni kitu gani ambacho tunatakiwa kukielewa kwanza?
It is the image of the beast.
Ni sanamu ya mnyama.
Now here's another reason why we must understand this.
Hii ndiyo sababu nyingine kwamba kwa nini tunatakiwa kuelewa hivi vizuri.
Because the image of the beast is the opposite of the righteousness of Jesus Christ,
Ni kwa sababu sanamu ya mnyama ni kinyume cha haki ya Yesu Kristo,
which also means the image of Jesus Christ.
ambayo inamaanisha tabia na sura ya Yesu.
Because image means character or likeness.
Kwa sababu sura sanamu inamaanisha tabia au mfanano.
Remember, the just shall live by faith.
Ukumbuke ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani.
In 1888, there was going to be a Sunday law in the United States.
Katika mwaka 1888 kulitarajiwa kuwa na sheria ya Jumapili nchini Marekani.
But before the Sunday law could be legislated,
Lakini kabla sheria ya Jumapili haijapitishwa,
God sent a message to his church.
Mungu alituma ujumbe kwa kanisa lake.
And the message was the righteousness or the justification by faith in Jesus Christ.
Na ujumbe ulikuwa kuhesabiwa haki kupitia Yesu Kristo.
It was a message to reflect the image of Jesus, to be clothed with his righteousness.
Ulikuwa ni ujumbe kwamba tuweze kufunikwa na haki ya Yesu Kristo.
This is the same thing that is happening in the world, which is really the opposite.
Ndio kile kile ambacho kinatokea kwenye ulimwengu, lakini hiki ni kinyume kabisa.
The world is being transformed as we are speaking right now.
Ulimwengu sasa unabadilishwa tunapoongelea sasa hivi.
The world is being deceived without them realizing what's happening.
Ulimwengu umelaghaiwa, umedanganywa bila wao kutambua.
The image of the beast is about changing your lifestyle.
Sanamu ya mnyama takriban karibu inabadilisha maisha yako.
As we read in verses 16 and 17 of Revelation 13,
Kama ambavyo tumesoma katika kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 16 na 17,
the Bible says that the image of the beast causeth all,
Biblia inasema ya kwamba sanamu ya mnyama inawafanya wote,
both small and great, rich and poor,
wakubwa, wadogo, matajiri na maskini,
to receive a mark in their right hand
ili kupokea chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao,
or in their forehead, so that no man might buy or sell,
ili kwamba mtu awaye yote asinunue wala kuuza
except he that received the mark.
isipokuwa anapokea chapa ya mnyama.
Which institution forced everybody to receive the mark?
Sasa niulize, ni taasisi gani inayomlazimisha kila mmoja kupokea chapa ya mnyama?
It's the image of the beast.
Ni ile sanamu ya mnyama.
Do you see why it's important to understand this issue
Unaona jinsi ilivyo muhimu kuelewa jambo hili kabla hatujalukia kwenye chapa ya mnyama,
before we could jump into the mark of the beast? Because without the institution of the image of the beast,
kwa sababu tunaitafuta taasisi kwanza ya hii ya mnyama.
there will be no enforcement of the mark of the beast.
Maana kama haipo sanamu ya mnyama hakutakuwa na kulazimishwa kwa chapa ya mnyama.
And so this issue we are looking at on the screen right now,
Kwa hiyo hili swala tunaloangalia kwenye skrini sasa hivi,
this is the biggest step towards the institution of the image of the beast.
hii ni hatua kubwa kuelekea kwenye kusimikwa sanamu ya mnyama na chapa ya mnyama.
And remember also, Bible prophecy tells us that this will start in the United States of America.
Lakini kumbukeni pia, unabii wa Biblia unatuambia kwamba jambo hili litaanza katika majimbo ya nchi ya Marekani.
And this year, 2026,
Na mwaka huu 2026
it is happening in the United States of America.
inafanyika katika nchi ya Marekani.
Now, let's continue.
Hebu tuendelee.
It goes on to say here, Trump read Bible verse from Oval Office after feud with Pope and deleted the AI image.
Inasema ya kwamba Trump amesoma mafungu ya Biblia mbele ya taifa katika dirisha lake la ikulu baada ya kuwa amerushiwa maneno na Papa na kutuma picha ya vazi la Yesu kwa AI.
Now remember in Revelation 13, verses 13 and 14,
Kumbuka katika kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 13 na 14
it talks about how they work miracles.
inasema jinsi gani wanavyofanya miujiza.
And there was a false revival.
Kisha kulikuwa na uamsho bandia.
Now look at the picture of Trump on the screen.
Sasa angalieni picha ya Trump kwenye skrini.
This was a picture that he posted on his social media.
Hiyo ni picha ambayo alituma kwenye mtandao wake wa kijamii.
What do you see?
Unaona nini?
Trump healing the sick.
Trump akiponya wagonjwa.
Trump dressed like Jesus,
Trump akivaa kama Yesu,
which is exactly what the Bible says.
ambacho ni kile kitu hakika ambacho Biblia imekisema.
False miracles so that we can recognize the image of the beast.
Miujiza ya uongo ili kwamba tuweze kuitambua sanamu ya mnyama.
And now we are
Na sasa tumeambiwa
today, as we are speaking right now,
ya kwamba leo tunapoongea muda huu,
Trump has started a Bible study in America.
Trump ameanzisha somo la Biblia katika Marekani.
It's going to be a week-long Bible study.
Linaenda kuwa somo la juma zima.
Trump is leading. Let me repeat that one more time.
Trump anaiongoza Marekani. Naomba nisome tena na tena.
Trump, who is a head of state,
Trump ambaye ni kiongozi wa taifa
is leading the nation in a Bible study.
analiongoza taifa katika neno la kusoma Biblia kuanzia leo hii.
Starting today. Now, what is today?
Leo juma ngapi?
Today's Sunday, remember that.
Leo ni Jumapili, si ndio? Kumbuka hilo.
The counterfeit Sabbath.
Kwa hiyo ameanzia kwenye sabato ya uongo.
Next month,
Mwezi ujao Donald Trump
Trump, on May 17th, 2026,
katika siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 5 2026,
which is a Sunday as well, Trump is about to rededicate America back to God.
ambayo pia ni Jumapili, Trump anaelekea kuiweka wakfu Marekani kurudi kwa Mungu.
The image of the beast has been set up.
Kwa hiyo sanamu ya mnyama imesimikwa mahali hapo.
The very next thing we are going to see, it will be the legislation of the Sunday law.
Kwa hiyo kitu kingine cha uhakika kitakachofuata ni uandikishwaji wa sheria ya Jumapili.
Notice, let's continue.
Hebu zingatia hili, hebu tuendelee.
Next one says, America reads the Bible, kicks off in Washington, D.C. as hundreds gather on red carpet for week-long event.
Marekani imezindua usomaji wa Biblia katika juma zima kutoka kule makao makuu ya nchi pale Washington Kadri watu zaidi ya 500 wamekusanyika mahali pale.
America Reads the Bible kicks off in Washington, D.C.
Kwa hiyo usomaji wa Biblia hapo Marekani umeanza, umefunguliwa hapo Washington DC,
with its opening celebration and red carpet arrivals.
ambao ni uzinduzi na sherehe kubwa ya usomaji wa Biblia.
The week-long event marks 250 years.
Tukio hiyo ambalo litachukua wiki nzima linazindua kitu ambacho kwa miaka 250 ya Marekani hakikuwepo.
Now notice, faith leaders, politicians,
Nazingatia hili, watu wa dini na wanasiasa
and public figures are set to participate in continuous readings from Genesis to Revelation at the Museum of the Bible.
na watu maarufu wamealikwa wote waweze kusoma Biblia kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo mpaka pale watakuwa wamemaliza huo mchakato.
Now, do you see the false revival there?
Sasa unaona huo uamsho bandia unafanyika.
You have church leaders and politicians are all coming together this week
Una wanasiasa pamoja na viongozi wa dini wakijumuika pamoja katika wiki hii kwa ajili ya somo la Biblia kule Washington DC.
for Bible study in Washington, D.C. And who's leading it? Donald Trump.
Na ni nani anayeongoza neno? Ni Donald Trump.
Now, as a matter of fact, they started the event last night in the U.S.
Haya, hata hivyo ngoja niwaambie, wameanza jana usiku kule nchini Marekani.
Later on, I will show you more about it.
Baadaye nitawaonyesha zaidi kuhusiana na hiyo.
But let me show you a little bit of it right now.
Lakini ngoja niwaonyeshe baadhi yake katika wakati huu.
Jesus, be glorified tonight from our nation's capital.
Jesus, be glorified tonight from our nation's capital.
Be glorified and lifted up through this nation as we read your precious words out loud together in
Be glorified and lifted up through this nation as we read your precious words out loud together in unity as one body of Christ over the next 7 days.
Anasema kwamba Yesu amejitukuza katika usiku wa leo. Yesu amejitukuza katika usiku wa leo kadri ambavyo tumesoma Biblia na tutaendelea kusoma Biblia pamoja kwa siku 7.
So over the next 7 days,
Kwa hiyo katika siku 7 zijazo
America is experiencing a false revival.
Marekani inapitia uamsho bandia.
America is experiencing Bible study.
Marekani inapitia usomaji wa Biblia.
It reminds me of Nebuchadnezzar
Inanikumbusha mimi kuhusiana na Nebukadneza
inviting everybody to the plain of Dura
akialika watu wote katika uwanda wa Dura kwa ajili ya kusujudu na kufanya ibada,
for worship, and next to the place where they were having worship
na mbele ya mahali ambapo walikuwa wameweka ibada yao kulikuwa na tanuru la moto.
was the fiery furnace. And this is exactly what's coming.
Na hiyo ndiyo ambacho kinachokuja mbele yetu.
Let me show you this picture here to help depict a little bit of what we are facing.
Ngoja niwaonyeshe picha hii ili mpate taswira ya kitu ambacho kinatujia.
So America is experiencing, as you can see on the screen, a false revival.
Kwa hiyo Marekani inapitia kama unavyoona ni uamsho bandia.
Donald Trump is the one leading it.
Donald Trump ndiye anayeongoza hili.
The image has been set up.
Sanamu imesimikwa tayari.
And the next thing, everybody will be commanded to bow and worship it.
Na kitu kitakachofuata kwamba mtu atakayegoma kusujudu
And many will receive the mark of the beast in their forehead and in their right hand.
na wengi watapokea chapa ya mnyama kwenye paji za nyuso zao na kwenye mikono yao ya kiume.
This is the final act in the drama that we are facing right now.
Hili ndiyo tendo la mwisho katika mchezo wa pambano kuu tulionalo.
We need to wake up and understand that the end of all things is at hand.
Tunahitajika kuamka ya kwamba mwisho wa mambo yote uko karibu mlangoni.
Again, let's go back to the screen.
Tena na tena turudi kwenye skrini hapo.
Trump set to read the scripture from the Oval Office during America Reads the Bible event starting Sunday, which is today.
Trump amezindua na kusoma Biblia mbele ya dirisha kule Washington, ambaye ina tukio ambalo litaendelea kwa wiki nzima na ni leo.
And if you remember, he's going to start reading the Bible
Na kama mnakumbuka jana tulisema kwamba yeye ndo atafungua andiko la kwanza
from the books of 2 Chronicles chapter 7,
kutoka kwenye fungu la Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7, ambayo ni sura
which is the chapter where after Solomon finished building the temple,
ambayo baada ya Sulemani kumaliza kujenga lile hekalu
and now he was dedicating the temple and the people to God.
na alikuwa akiliweka wakifu hekalu kwa Mungu.
So it's the same thing that Trump is doing right now.
Kwa hiyo ni jambo lile lile ambalo Trump analifanya mahali hapo sasa.
He is the new Solomon.
Leo yeye ndiyo Suleimani mpya.
But how do they interpret scripture?
Lakini ni kwa namna gani wanachanganua maandiko?
Well, I gave you an example of that the other day.
this on the screen.
Ngoja niliwapatia mfano katika siku nyingine iliyopita kwenye screen.
Listen, this is Pete Hegseth.
Hebu tuone, huyu ni Pete Hegseth
So he works for the Trump administration.
ambaye huwa anatumika katika utawala wa Trump.
Listen how the image of the beast will start speaking.
Sikilizeni jinsi sanamu ya mnyama itaanza kunena.
So Pete Hegseth invokes the Bible to lash out at news media.
Pete Hegseth alialika usomaji wa Biblia katika mitandao ya kijamii.
And then he says, our press are just like these Pharisees.
Anasema ya kwamba vyombo vyao ni kama yale Mafarisayo.
Now, what he is accusing the press of here,
Kwa nini anazipiga vita ama anazishambulia vyombo vya habari mahali hapa?
that's going to be their nature, like the Pharisees.
Akisema kwamba hiyo ndiyo itakuwa asili yao kama vile Mafarisayo.
Now remember, he's the, I'm trying to remember, he's the Secretary of Defense for the Trump administration.
Lakini kumbuka kwamba huyu ndio kiongozi wa ulinzi katika utawala wa Trump.
Notice how he is sneakily promoting worship here.
Na uangalie jinsi gani anajipenyeza na kuhamasisha ibada mahali hapo.
Remember, he's using the Bible to lash out at the media.
Kumbuka ya kwamba anatumia Biblia ili kuweza kuyashawishi vyombo vya habari.
And then it says, Pete Hegseth once again complained about press coverage of the war in Iran, this time using biblical references to compare the media to the Pharisees.
Na kisha anasema zingatia kwamba Pete Hegseth ameiongelea pia vita ya Irani kutupitia mafungu ya Biblia ya kwamba hivi vyombo vya habari ni kama Mafarisayo wa kwenye Biblia.
The group that was hostile to Jesus, he says.
Anasema kwamba ni kundi ambalo lilikuwa kinyume cha Yesu Kristo.
This past Sunday, notice how he's promoting that.
Kwa hiyo Jumapili ile iliyopita, hebu zingatia hilo analolifanya.
I was sitting in church, visiting family,
Alisema kwamba alienda kanisani akatembelea familia.
and our minister preached from the book of Mark,
Anasema kwamba na mchungaji alihubiri katika kitabu cha Marko sura ya,
the third chapter. And in this passage, Jesus entered a synagogue
na anasema katika sura hii ya 13 Yesu aliingia kwenye sinagogi
and healed a man with a withered hand.
na akaponya mtu aliyepooza mkono.
They came to see whether Jesus, the Pharisees came to see whether Jesus would heal the man on the Sabbath.
Ya kwamba Mafarisayo walikuja kuhoji kwa nini Yesu aliponya mtu siku ya Sabato.
Now notice the reference of Sunday there
Na unaona jinsi ambavyo ananukuu maandiko ya siku ya Jumapili hapo na siku ya Sabato.
and Sabbath. They're telling you that Sunday is the Sabbath,
Kwa hiyo wanatuambia kwamba Jumapili ni Sabato, lakini hiyo sio katika Biblia.
but it is not biblical. This is the same man,
Huyo ni mtu yule yule
as we looked at before.
kama ambavyo tumeona hapo kabla,
He used a quote from a movie
alitumia nukuu kutoka kwenye movie, filamu,
and he declared this was a Bible verse.
na alitangaza kwamba hilo lilikuwa ni fungu la Biblia.
We covered that last Friday evening.
Hiyo tulizungumzia kwenye siku ya Ijumaa jioni.
This is also the same man who said this.
Huyu ni mtu yule yule ambaye alimesoma hili,
He prays for overwhelming violence in Iran in the name of Jesus.
anasema alisifia mashambulizi makubwa kwa nchi ya Irani kwa jina la Yesu.
This is the nature of church and state here.
Hiyo ndiyo asili ya kanisa na serikali vikiungana.
They will exercise violence against anyone that they have differences with.
Watafanya mashambulizi kwa mtu yeyote anayepingana nao.
This is the reason why we are told once again,
Hiyo ndiyo maana tumeambiwa mara kwa mara tena
the image of the beast is the great test for God's people,
ya kwamba sanamu ya mnyama ni jaribu kubwa la watu wa Mungu.
as well as the Sabbath will be the great test of loyalty.
Kama vile vile jaribu la Sabato itakuwa ni jaribu kuu la utii.
Now, will we have the faith of Jesus
Sasa ni wapi sasa ili tulipo kwenye imani ya Yesu
to stand against this image of the beast crisis?
ili kusimama imara kuikabili sanamu ya mnyama?
So this image of the beast crisis
Kwa hiyo janga hili ama zahama hii ya sanamu ya mnyama
is not just happening within the United States of America.
sio tu inafanyika kule nchini Marekani, inaendelea duniani kote.
It's happening worldwide. Let me give you an example.
Nataka niwape mfano moja.
This is in Brazil now.
Hii hapa ni kule nchini Brazil.
The gentleman you see on the left side of your screen,
Huyo mwanamume unayemuona kushoto mwa skrini mwako, huyo ni rais wa Brazil.
that's the Brazilian president there. Listen, He got elected as president of the country not too long ago.
Hebu sikiliza. Amechaguliwa kuwa rais wa nchi hiyo sio muda mrefu sana.
But while he was running for president,
Wakati alikuwa akipigia kampeni ya urais,
he had to bow to evangelicals in Brazil
alienda kupiga kusujudu mbele ya watu wa makanisa ya Jumapili katika Brazil ili kwamba awe rais.
in order to become president. He made an agreement with the church in order to become a president.
Alienda kukubaliana na kanisa ili kwamba apate urais.
Listen to what it says.
Sikiliza kila alichokisema.
Lula, which is his name,
Lula ambaye ndiyo jina lake
wants evangelicals to be partners with the government.
anasema kwamba makanisa ya Kiinjili yalitakiwa kuwa na mahusiano kwa sehemu ya serikali.
So I'm not going to read everything here. I'll just leave it on the screen. You can read it for yourself.
Sitasoma kila kitu kwenye skrini, lakini utaweza kujisomea mwenyewe hapo.
So basically it says when he was running for president,
Kwa hiyo kwa ujumla, alipokuwa anatafuta urais,
he knew that within the governmental body in Brazil,
alijua ya kwamba ndani ya chombo cha serikali nchini Brazil kuna waabudu Jumapili wengi,
there are a lot of evangelicals. And he knew that he would need their support.
na alijua kwamba atahitaji msaada wao.
And so way back then, in 2018,
Hivyo kwa siku za nyuma, mwaka 2018
he made an agreement with the church.
alifanya pia maridhiano na kanisa.
So again, when you have the government and the church together,
Kwa hiyo unapokuwa na serikali na kanisa pamoja, Biblia inaita nini?
what does the Bible call it? The image of the beast.
Sanamu ya mnyama.
It's the image of the beast. Now, as a result of him making this covenant or agreement with the evangelicals,
Ni sanamu ya mnyama. Kwa hiyo makusudi ya yeye kuweka agano na hawa waabudu wa makanisa ya Jumapili,
this is what has been happening in Brazil.
hiyo ndio ambacho kinaendelea kule Brazil.
And I've been following this. I've covered this for the past 2 months now.
Na nimekuwa nikijihusisha na hili jambo kwa miezi kadhaa sasa.
This says closing supermarkets on Sundays gains strength in Brazil
Hili linasema kwamba inatakiwa kufunga maduka na masoko kwa siku ya Jumapili Brazil,
and should change routine of millions.
na imebadilisha ratiba za mamilioni.
Now notice it says change routine.
Inasema hapa kubadilisha ratiba
It means the image of the beast is changing your behavior.
inamaanisha kwamba sanamu ya mnyama inabadilisha tabia yako.
It says the proposal is already beginning to bring about concrete changes in the routine of workers
Inasema ya kwamba hili tekelezo la hii hatua limeendelea kuleta badiliko la ratiba na mwenendo wa wafanyakazi na hata watumiaji wa vitu.
and the consumers. After the adoption of the measure in Espirito Santo, by the way, Espirito Santo means the Holy Spirit.
Baada ya kupitia uzoefu katika Spirit Santus ambaye ni Roho Mtakatifu,
So they back in last month,
ambayo wamekuwa wakifanya katika mwezi uliopita,
they started a Sunday law in the city, in the area where it's called Espirito Santo.
walianza sheria ya Jumapili katika eneo ambalo wanaliita Espírito Santo, yani Roho Mtakatifu, eneo kwa Brazili.
And now it's spreading throughout Brazil.
Kwa hiyo sasa hiyo sheria inazidi kuenea kuelekea Brazili yote.
It says, Goiás walks to a similar definition,
Inasema Gaius amekuwa akifanyia kazi vielelezo vile vile,
broadening the scope of a discussion that can spread rapidly throughout the country.
akipanua mpango huo kuelekea kuenea kwenye nchi nzima.
Another state that already studies the closure on Sundays is Bahia,
Jimbo lingine ambalo limeanza sheria ya kufunga maduka siku ya Jumapili ni Bahia,
with proposal initially for Salvador.
ambalo pendekezo mara ya kwanza lilikuwa kule El Salvador.
So it started in Espirito Santo,
Kwa hiyo ilianza kule Espírito Santo, Roho Mtakatifu, hilo eneo linaitwa hivyo.
the beginning of last month.
Kuanzia mwezi uliopita
They started closing everything on Sunday.
walianza kufunga vitu vyote katika siku ya Jumapili, na sasa inaendelea kuenea kwa nchi yote.
And now it's spreading throughout the country. And what was the movement behind this?
Sasa unafikiri harakati zilikuwa ni nini nyuma ya hili?
The government and the evangelicals.
Ilikuwa ni serikali pamoja na makanisa ya Jumapili.
Let's continue.
Sasa tuendelee.
The article goes on to say,
Chapisho linaendelea kusema
the possible suspension of activities on Sunday should cause immediate changes in consumer behavior.
repeat again.
The possible suspension of activities on Sundays
Usimamishwaji uliowezekana wa kusimamisha vitu vyote katika siku ya Jumapili
should cause immediate changes in consumer behavior,
utasababisha badiliko la haraka kwa watumiaji, kwa tabia za watumiaji ama mwenendo wa wateja.
which is exactly what the prophecy says,
Hiki ndicho ambacho unabii unasema
that he will cause the earth and them that dwell therein to worship the first beast.
ya kwamba atawafanya wote wakao juu ya nchi katika kuja kumsujudia mnyama.
They will cause everybody, both small and great, rich and poor, free and bond,
Watamfanya kila mtu mkubwa, mdogo, tajiri na maskini,
to change their behavior and receive the mark of the beast.
ili wabadilike mwenendo wao na tabia zao ili kupokea chapa ya mnyama.
And the article goes on to say, another power that is behind this Sunday law movement in Brazil
Na chapisho hili linasema kwamba mamlaka nyingine ambayo iko nyuma ya pazia nchini Brazili
is the union.
ni umoja.
And it says the trend is for the highest concentration of purchases on Saturdays,
Inasema kwamba ongezeko la watu kupumzika siku ya Jumapili
requiring early planning and adaptation to the new dynamic.
linahitaji mpango kazi wa mapema ili kuweza watu kuwazoeza.
Now, what do we call Saturday?
Hivi tunahitaji siku ya Jumamosi.
We call Saturday the Sabbath of the Lord.
Huwa tunaita Jumamosi kuwa ni sabato ya Bwana wetu.
So they say they want everybody to do their shopping, finish doing their shopping on Saturday
Kwa hiyo wanataka kila mtu aweze kumaliza mahemezi yake siku ya Jumamosi na kupumzika siku ya Jumapili.
and rest on Sundays. But where in the Bible does it say
Lakini ni wapi katika Biblia inasema hivyo?
to work on Saturday and rest on Sunday?
Kwamba ufanye kazi siku ya Jumamosi kisha upumzike siku ya Jumapili?
It's not there.
Haipo hapo.
So the question is, whom are you going to obey?
Kwa hiyo swali ni nani unaenda kumtii?
That is the great controversy. Whom are you going to obey? Will it be
Hilo ndio pambano kuu, unaenda kumtii nani?
the laws of men or will it be the laws of God?
Itakuwa ni yule Bwana wa wanadamu au Bwana Mungu wetu wa mbinguni?
Let's continue.
Tuendelee.
Next one, again, it's still in Brazil.
Angalia, bado niko Brazili.
Just to show you how it's spreading. It started from one place.
Nataka tu kuonyesha kwamba ilivyoanza sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Now it's spreading throughout Brazil.
Sasa inaenea kwa Brazili nzima.
It says, second Brazilian state to close supermarkets on Sundays already has date to approve decision.
Inasema ya kwamba jimbo la pili kwa Brazili kupitia sheria ya kupumzika siku ya Jumapili tayari imeshaingia katika mpango.
Now, the next one says, the third Brazilian state.
Inayofuata inasema
Now remember,
jimbo la tatu kwa Brazili.
we saw where the movement started, which is Espírito Santo.
Kumbuka tunakumbuka wapi hii harakati imeanzia, ni pale Espírito Santo,
Now they said the second state is followed through.
na tukaona jimbo la pili lilofuatia.
And then this one says a third one.
Sasa hili ni jimbo la tatu kwa Brazili.
Third Brazilian state enters radar to close supermarkets on Sundays still in 2026.
Jimbo la tatu limeingia katika ufungaji wa shughuli zote siku ya Jumapili katika mfululizo huo.
The ban on the opening of supermarkets on Sundays came to occupy a central position in negotiations between unions. It's right here.
Yeah. Ni kwamba zuio la kufungua masoko na supermarket kwa jimbo lingine ili la tatu imeendelea kushika nafasi katika nchi ya Brazili kama kitovu cha muungano wa kanisa na serikali.
And representatives of the sector in Salvador, reflecting a movement that already occurs in other states.
Na wawakilishi wa sekta mbalimbali wameendelea kukutanika kule El Salvador ili kuweza kujadilia juu ya hilo jambo.
So the trade union is also behind this Sunday laws that's spreading throughout Brazil.
Kwa hiyo vyama vya wafanyabiashara ni sehemu ya jambo linaloendeleza sheria ya Jumapili kule Brazili.
In volume 2 of Selected Messages,
Katika kitabu cha Selected Message, jumbe zilizochaguliwa, gombo la pili, ukurasa wa
page 142. Page 142.
142.
Sister White says,
Dada White anasema
the trade unions
ya kwamba vyama vya wafanyabiashara
will be one of the agencies
vitakuwa moja ya mawakala
that will bring about a time of trouble such as never was upon the earth.
ambao wataleta wakati wa tabu kama ambao haujawahi kuwako.
We just read what's happening in Brazil and the US right now.
Tumesoma kile kinachoendelea Brazili pamoja na nchini Marekani.
In Brazil, we have the Sunday law spreading.
Tunaona Brazili sherehe ya Jumapili ikienea.
And you have, the reason for that is because the government made A covenant with the church
Sababu serikali iliweka agano pamoja na kanisa kwamba wafanye kazi pamoja.
to work together. And then you have the unions involved in that as well.
Kisha unaona vyama vya wafanyabiashara vikihusika na hilo pia.
So we are facing a time of trouble such as never was upon the earth.
Kwa hiyo tunakabiliwa na wakati wa taabu kuu ambayo haijawahi kutokea duniani.
So the same message that was sent to the church in 1888
Kwa hiyo ujumbe ule ule ambao ulitumwa kwa kanisa 1888 ni ujumbe ambao tunauhitaji hata sasa,
is the message we need right now. The just shall live by faith.
kwamba mwenye haki ataishi kwa imani.
Righteousness by faith in Christ Jesus.
Haki kwa imani katika Yesu Kristo.
We must fully reflect the image of Jesus
Lazima tuakisi kikamilifu sura ya Yesu,
because the image of the beast has been erected.
kwa sababu sanamu ya mnyama tayari imesimikwa.
That is the only thing that can keep us from receiving the mark of the beast.
Hiyo ndio namna pekee ambayo inaweza kutulinda dhidi ya chapa ya mnyama.
And those who fully reflect the image of Jesus in these last days
Na wale wanaoakisi kikamilifu sura ya Yesu katika siku hizi za mwisho
will receive the seal of God.
watapokea muhuri wa Mungu.
Notice what Spirit of Prophecy tells us here.
Hebu zingatia hii roho ya unabii inachotuambia hapa.
She says, the Lord Jesus came to our world to represent the Father.
Tazama, Yesu alikuja ulimwenguni mwetu ili kumwakilisha Baba.
He presented God not as an essence that pervaded nature,
Alimwasilisha Baba si kama kiumbe ambacho kimeharibiwa kwa asili,
but as a God who has a personality.
bali alimwasilisha kama Mungu aliye na nafsi.
Christ was the express image of his Father's person.
Kristo alikuwa ni kielelezo cha chapa halisi ya Baba.
And he came to our world to restore in us God's moral image,
Na alikuja kwa ulimwengu wetu ili kurejeza sura ya Mungu halisi ambayo
in order that men,
ili kwamba wanadamu na wale walioanguka,
although fallen, might through obedience to God's commandments become and stamped with the divine image
ili kwamba wale wanadamu ambao kwa kupitia utii wa sheria yake waweze kuonekana katika sura halisi ya Mungu na tabia halisi,
and character, adorned with the beauty of divine loveliness.
wakifunikwa na uzuri wa uungu wa kimbingu.
And of those who are thus transformed in character, it is said,
Na wale wanaopitia uzoefu wa kubadilika kitabia na kuakisi taswira yake.
listen to what Hebrews 11:16 says.
Hebu zingatia kile ambacho Waebrania 16 inavyosema.
A beautiful passage here as we coming to a close.
Hili ni fungu Hebrew.
Hebrews chapter 11 verse 16.
Hii ni Waebrania 11 fungu la 16.
Listen now, the book of Hebrew, chapter 11, it is what is known as the faith chapter.
Zingatia kwamba sura ya 11 ya Waebrania ndiyo sura inayoitwa sura ya imani.
This is what it says in the context of and having the image of God and stamped in our forehead.
Hii inazungumzia katika muktadha wa kuwa na sura ya Yesu katika ndani yetu.
It says, now they desire a better country,
Na nasema kwamba lakini sasa waitamani nchi iliyo bora,
that is heavenly.
yani ya mbinguni.
Wherefore God is not ashamed to be called their God.
Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao.
Notice the words.
Zingatia haya maneno.
For he hath prepared for them a city.
Anasema kwa maana amewatengenezea mji.
God has prepared for us what?
Mungu ametuandalia nini?
A city.
Mji.
The New Jerusalem.
Yerusalemu mpya.
We have read about it.
Tumejifunza kuhusiana nayo.
We have heard about it.
Tumeiwahi kuisikia, lakini macho hayajawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia
But eyes have not seen, nor ears heard what God has prepared for those who would love his appearing.
mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao.
We have never seen that city before.
Hatujawahi kuliona hilo jiji hapo kabla.
It will require faith to get there.
Itahitaji imani kufika mahali pale,
And as we have faith in the promises of God,
kama ambavyo tuna imani katika ahadi za Mungu.
then we will have grace, which is virtue as well,
Kisha tutakuwa na neema ambayo ndiyo nguvu
to overcome all things that might come at us.
ili kushinda mambo yote yanayoweza kutujia.
And as Revelation chapter 15 says,
Na katika kitabu cha Ufunuo 15 inasema
to overcome the beast,
ili kuweza kushinda mnyama na chapa ya mnyama, sanamu ya mnyama na hesabu ya jina lake,
the mark of the beast, the image of the beast, and the number of his name, and the sense of God.
na
And the saints of God
Katika muktadha mtazamo wa Mungu, watakatifu wa Mungu watajipatia ushindi.
will gain the victory. They will see Jesus coming in the clouds of glory.
Watamuona Yesu akija katika mawingu ya utukufu, na watasema
And they will say, this is our God, we have been waiting for him.
huyu
This is our Lord.
ndiyo Bwana wetu.
He will save us.
Waebrania inasema
The crisis is upon us.
zahama iko mbele yetu.
All we have to do
Kila mmoja tunachopaswa kukifanya
is reflecting the image of Jesus,
ni kuakisi tabia ya Yesu, ni kuishi kwa imani.
is to live by faith. And shortly, very shortly, we shall inherit all the promises of God.
Na wakati mfupi, ndani ya wakati mfupi punde, tutarisi ahadi zote za Mungu.
You believe that? You believe it? Just hang on.
Unaamini katika hilo?
Just hang on for just a little while.
Amina. Hebu subiri kidogo.
Just a little longer.
Yaani kwa muda kitambo tu
And then we will see
tutamuona yeye katika uzuri wake.
in his beauty. Let's have a word of prayer.
Hebu tupate kuomba.
Oh God, Father, which art in heaven,
Baba yetu uketie mbinguni,
what a time that we are living in.
ni wakati wa namna gani tunaoishi sasa?
What a time to be called a Christian.
Ni wakati wa namna gani kuitwa Mkristo?
And it will not be a picnic to be a Christian in these last days.
Na kisha tuache tusichukuliwe na kuchukuliwa kwamba si Wakristo katika siku hizi za mwisho.
As your word says, the just shall live by faith.
Kama neno lako linavyosema, mwenye haki ataishi kwa imani.
If any man draw back,
Kama mtu yeyote akirudi nyuma,
my soul will have no pleasure in him.
roho yangu haitapendezwa na yeye.
That means there's a battle to be fought.
Hivyo inamaanisha kuna pambano lazima tulipigane.
It will require stamina,
Litahitaji kuwa na msimamo, kujitia nguvu,
courage, and above all, the faith of Jesus Christ to stand the crisis.
na katika yote imani ya Yesu Kristo kusimama katika zahama.
But you have already promised us that all things are possible with God.
Lakini Mungu umekwisha kutuahidi ya kwamba mambo yote yawezekana kwako Mungu.
And Lord, we want to live by every word that proceedeth out of your mouth.
Kwa hiyo Mungu, tunataka tuishi kwa kila neno ambalo linatoka kinywani mwako.
And as we do so,
Na tunapofanya hivyo,
all things that you have promised will happen.
mambo yote uliyoahidi yatatokea,
And whatever we cannot do for ourselves,
na kile ambacho hatuwezi kujifanyia sisi wenyewe utatenda kwa ajili yetu.
you will do the rest for us. Bless your people down in a special way, we pray.
Wabariki watu wako kwa namna ya pekee, tunaomba katika jina la Yesu, amina.
In Jesus' name, amen. Amen.